أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد ولد عدنان، وآله وصحابته صلوات ربي وسلامه إلى القيامة. أما بعد، فرحمة ربنا على من قال: رمضان إنك بهجة وأمان، كم قد سعدت بجوك الروحان، يستقبلونك في سرور طافي، في بهجة ومسرة وتهاني. رمضان إنك للقلوب شفاؤها، تتنزل الرحمة بالغفران. Ukiwa hodari wa kufuatilia majambo ya kidini, ya kisiasa, ya kijamii, utaona kitu fulani. Zimaiki majambo. Kijamii utasikia kuna kitu kinaitwa birthday. Haya ni mambo ya kijamii, watu wakisherehekea kutimiza umri fulani, pamoja na kuwa upande wa pili wanasahau. Sikukwambia uongeze sauti kwenye mashine. Wakisahau tamuru bina al-ayyamu tatsara wa innama nusaku ila al-ajali wal ainu tanzuru. Tunafanya nini? Wakisahau kwenye furaha zao kwamba haya masiku yanakwenda mfululizo kwa kasi kubwa. Nasimama kidogo, mkimaliza kuongea ndio naendelea mimi. Hakuna taabu, na nyamaza kidogo. Tamuru bina al-ayyamu tatara wa innama nusaku ila al-ajali wal ainu tanzur. Tafsiri ya masiku kuwa yanatembea yanasonga mbele kwa kasi, alkalamu ala hasri, si vingine, tunapelekwa katika kuhitimisha muda wetu wa kuishi, macho yakiwa shuhuda katika hilo. Lakini ukigeuka utasikia kuna siku ya wanawake duniani, japokuwa hakuna siku ya wanaume. Kuna siku mpaka ya ukimwi duniani. Maisha yako hivyo. Ikifika mfungo sita, ulimwengu huwa unalipuka kuliko hivi kumzungumza, kumsema, kumtangaza Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
kwa sababu ndiyo muda wake. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Na leo kwa kuwa ni mahodari na tunakubali ni wafuasi wa Mtume Muhammad, twende hivi Kwa nyakati, wakati tulionao, Mtume tumzungumze kwenye Ramadhani. Aliye mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatamani tumuhamasishe katika Ramadhani aishi alivyokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad, kipenzi chako. Sijajua Mwanza ipoje, Tabora ipoje, Shinyanga na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, lakini hutokea Dar es Salaam kuna madarisi huwa zinafungwa mwezi wa Ramadhani, nayo ni makosa makubwa sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Ukifunga madrasa unatuambia nini? Ndio ujumbe wangu usiku.
Hadha huwa maneno.
Ningeomba basi kwa dakika chache za kusema kwangu, walimu wa madrasa, kila aliyefikiria kufunga madrasa, kufuli akatupe na fungua akafiche. Madrasa ziendelee kusomwa Qur'ani, kwa sababu ndani ya Ramadhani ndio mwezi ambao unzila al-Qur'anu.
Ya Rab, ya Rab.
Mbona tunachangamka katika mfungo sita kumtangaza Mtume Muhammad, alafu hatuchangamki katika Ramadhani? Ukimsoma Imamu al-Fuqaha Sheikh Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, imamu wa watu wa Afrika hii, kwa mwezi alikuwa anamaliza hitma 60 kusoma Qur'an. Sijui inakuwaje Waislamu tunayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu Qur'ani ndani ya Ramadhani ikafunikwa. Muujiza na fakhri ya Waislamu ni Qur'ani, na kama si Qur'ani hakuna Uislamu, na kama si Qur'ani hakuna raha kwa Mtume Muhammad. Huyo mnayemjua Mtume Muhammad katangazwa ndani ya Qur'ani, kasifiwa ndani ya Qur'ani, amri ya kumswalia imekuja ndani ya Qur'ani. Vipi mwalimu wa madrasa afunge madrasa ndani ya mwezi wa Qur'ani? Jaa an-nabiyuna biayatin fansarat wajitana bikitabin ghairi munsarim. Ukipenda soma ghaira munsarim. Ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalu al-itqi wal-qidam. Ahmad Shauqi
Allah Allah.
Ndio fakhri yetu. Ahmad Shauqi anasema wamekuja mitume kadhaa katika dunia wakiwa na miujiza mbalimbali inayothibitisha utume wao, lakini mwisho wa siku wameondoka na miujiza yao fansaramat. Yufaa bitaaqibi fajaa, ghafla, kuondoka tu ghafla na miujiza ime expire. Ukimsikia mtu anakwambia anaponya wasioona, fake, kwa sababu miujiza insaramat, hakuna tena muujiza, wameondoka wenyewe. Lakini sikiliza Mtume Muhammad Ahmad Shauqi anasema wajitana bikitabin ghairi munsarim, wewe umetuletea kitabu cha Qur'ani, muujiza wake hau expire. Qur'ani kadri tunaposonga mbele, habari nyingine, ayatuhu kullama tala almada jududu, aya za Qur'ani kadiri zama zinavyokwenda mbele zinazidi kuonekana mpya. Nasoma Qur'ani Ustadhi Haruna, ilikuwa raha, nipo pale naingia namsikia Ustadhi Rashid Msuba naye kapiga raha, kullama tala almada jududu yuzayyinuhunna jamalu al-ithqi wal qidam. Nini kinapamba Qur'ani? Ni ule uzuri wa mfumo wa mpangilio wake na ulivyokuja, lakini pia walqidam kuwa maneno ya azal, all is God alqadim dhahab. Vipi tufunge madrasa? Walimu wa madrasa, tupige dufu, tusome kasida, lakini Qur'ani iwe ndiyo sana. Sikwambii leo kama alitokea Au Musailamatul Kadhab aliyetengeneza Qur'ani yake kiasi kwamba tukimwambia mtu asome msikitini anaweza akatuswalisha kwayo. Mtume Muhammad malaika alikuwa akimteremkia alikuwa ni Jibril, na yeye alipopeleka barua kwa Mtume Muhammad kumwambia fa inni shuritu fil ardi ma'ak fa inna lana nisfu al-ardi wa liquraishi nisfuha walakinna quraishan qaumun ya'tadun wa fi riwaya qaumun la ya'dilun. Anasema anamshukia malaika kumteremshia Qur'ani anaitwa Rahman. Angalia, inateremka sura Kauthar, baada ya mwezi anapeleka barua kwa Mtume, nami Rahmani ameteremshia maneno yanayofanana na sura Kauthar, sura Jamal. Inna a'tainaka al-jamahir salli li rabbika wajahir inna shani'aka huwal kafir. Sikupeleke kule.
Sallu ala nabi.
Akijinani inna a'tainaka al-jamahir, eti Mungu anamwambia Musailama kwamba wewe tumekukabidhi kuongoza mataifa kadhaa katika dunia, jamahir tumekukabidhi wewe mtume usimamie, ila fasalli li rabbika wajahir, swali sawasawa kwa ajili ya Mola wako na utangaze waziwazi mtume wako, usiogope Musailama. Inna shani'aka huwa al-kafir, atakayekupinga na kukuudhi wewe, ondoa shaka, huyo ni kafiri.
Inna lillahi
Ya mifda bint wadai naqi ma tayaqani lan ma taqdirina wala shay'a tamna'in
Sallu ala rasulillah.
فالطاحنات طحنا فالعاجنات عجنا فالخابزات خبزا فاللاقمات لقما